Mji wa Makambako ni moja kati ya halmashauri sita zinazounda mkoa wa Njombe. Katika kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Oktoba, jumla idadi ya watu 1570 waripotiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika halmashauri hiyo. Kati yao wanawake ni 1033 na wanaume ni 537, karibu mara mbili ya idadi ya wanawake. Kufuatia hali hiyo, mratibu wa ukimwi katika halmashauri hiyo kupitia mradi wa uhamasishaji wa vijana kupima virusi vya ukimwi amezindua rasmi mchakato wa kutoa elimu kwa vijana wa kike wakilenga kupunguza maambukizi mapya.
Matarajio yetu sisi tunatarajia hali ya maambukizi isiendelee, tupunguze maambukizi mapya ambayo huwa yanaongezeka, kwa maana kama huu mradi utatekelezwa kama inavyotakiwa, tunatarajia hali ya maambukizi mapya itapungua, lakini pia ongezeko la wafuasi wazuri wa dawa litaongezeka.
Mradi huu unazilenga hasa kata za Mwembetogwa, Mji Mwema na Ubena ambazo zinaonyesha kasi ya maambukizi kuwa juu, dhima ikiwa ni kuwapa mbinu za kujikinga na kuhamasisha matumizi sahihi ya dawa kwa wale ambao tayari ni waathirika, ikiwa ni pamoja na kuboresha lishe yao. Hapa nimesemezana na binti huyu ili kufahamu namna wanavyochukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Elimu ya ukimwi tunaipata. Kwa mfano tunapoenda kwenye hospitali, kwa mfano kutibiwa, manesi wanatupatia vile vijizuu vidogo vidogo vile, tunakuwa tunavisoma mabwenini humo. Muda mwingine kwenye klabu zetu za afya, tunakuwa tuna klabu mbalimbali za afya.
Kupitia mradi huu wa utoaji wa elimu na kuhamasisha upimaji wa afya ambao unatolewa na shirika la UWODO, vijana wa umri wa kati ya miaka 14 hadi 25 wanatarajiwa kupata elimu na mbinu mbadala za kujikinga na maambukizi ya VVU.
Lengo letu baada ya kumaliza mradi, tunategemea kwamba mabinti ambao wanapatikana Makambako katika kata ya Mji Mwema, Mwembetogwa pamoja na Ubena watakuwa wamepata elimu ya kuhusiana na masuala ya virusi vya ukimwi, watakuwa wamepata nafasi ya kwenda kupima virusi vya ukimwi. Kwa wale ambao watakuwa wanaonekana tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi watakuwa wafuasi wazuri wa dawa.
Wazazi wanaunga mkono na kuongeza kwamba mbinu mbadala za kupambana na kusaidia kudhibiti maambukizi mapya ya VVU zinahitajika katika kipindi hiki. Ukiachilia mbali elimu inayotolewa, basi pia marufuku ya nguo zenye vishawishi ni muhimu ikapewa nafasi.
Ipo hivi, wakati mwingine sasa inabidi ifike hata mzazi mwenyewe aweze kumuelimisha mtoto wake. Ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa kidogo watu wanakuwa wanapita njia za shortcut, yaani mzazi hau mkweli kumuelimisha mtoto wake. Ushauri wangu ndugu mwandishi, nilikuwa na shauri hata zile nguo za dada zetu, zile nguo fulani za mitego mitego zile, basi hata serikali ikiangalia kama inaweza kutusaidia serikali kwa msaada mwingine, basi ifute.
Halmashauri ya mji wa Makambako inapatikana ndani ya mkoa wa Njombe, kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania. Na mkoa wa Njombe ikumbukwe kwamba ndio mkoa ambao unaongoza kitaifa katika taifa la Tanzania kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiongoza kwa asilimia 11.4 ikifuatiwa na mkoa jirani wa Iringa. Mimi ni Dickson Kanyika, Star TV.